Sudi wa Boda.
Yeah. Kila kukicha pilika pikika huanza sauti za
Kama kama show mwanangu.
Mimi haya. Naweza nikakulisha wiki nzima.
Unaambika.
Oh, vipi sasa?
Uongo mwanangu.
Kama kaa. Swali tena. Chuma umekaa.
Ah, haina noma mwanangu, watu tuongee na mwanetu hapa tuondoke, tuungane.
Tuunganishe. Tuunganishe. Poa vipi?
Poa kama kawa.
Umesema unaelekea chuo?
Elekea chuo.
Oh, basi nikupeleke.
Lakini jambo moja, mwanangu Sudi ni tamu sijamuona.
Sudi alipata matatizo mzee baba.
Tatizo gani tena kaka?
Alipata ajali.
Ajali.
Alipata ajali maeneo ya mjini kati hapo karibu na kituo cha polisi. Alidungwa, aliumia vibaya mkononi, mguuni na nini. Kwa hiyo yuko getoni pale.
Yuko pale tu.
Na sasa hapo tulikuwa tunataka tena tukamuone bwana.
Kweli ni jambo jema, tunajua tukamuone ili asidhani kwamba tumemtenga mwanetu.
Mwanangu. Kwa sasa nataka tena nitabidi afanye. Lakini wewe unaelekea chuo?
Mimi sasa hivi naelekea chuo.
Basi twende pale.
Poa mwanangu, tuelekee chuo, baadaye tutaenda kumuona mwanangu.
Kuna bibi mkubwa mmoja nilimchukua pale kati. Mungu nimempeleka hadi kule kwake, afu tunafika kwake. Ananipa buku jelo mwanangu. Maji ni mtu wa mkolani mpaka huko.
Mambo zenu.
Kama kawa.
Ah, safi na tuondoke.
Twende.
Nataka kufika hapo Mkolani.
Tuondoke. Bana.
Ila ngoja kwanza. Mbona Sudi simuoni sasa hivi?
Ah, mwanangu. Ah, Sudi nilipata ajali. Siku mbili hapa.
Na sina taarifa. Maana namtafuta online simpati, maana nachati naye sana, ni mshikaji wangu. Alafu mimi ni mtu wa online sana. Kumbe amepata ajali.
Alipata ajali bana, siku mbili tatu hapa.
Inabidi nimfanye mpango nikamsalimie.
Ndio hiyo, fanya hiyo tena tunamuombea.
Kama una hela ya soda niachie nitampelekea.
Hapana, nitaenda tu.
Pana tuondoke hapa.
Ah, basi poa, hamna noma. Poa, mpeleke vizuri, wewe mshamba.
Ah, msio sasa.
Kanda unajua ndio madonda na wewe kanda bwana.
Lakini si unaumwa lakini wewe unaumwa. Ah, nikukande. Mimi nani nisikukande tena?
Madonda yenyewe kiasi unakanda lakini hata haponi.
Shida yako wewe, nikianza kukukanda unaanza kudekadeka mara oh maji si ni nini?
Deka nini? Sasa Mungu ngoja kwanza. Au maji unataka unikande mimi au unataka uninywe kwa?
Sasa sina kukanda wewe hapo unaona kuna kuku hapa jamani.
Ah, wewe bwana acha utani bwana. Poza maji kwanza.
Hapa hakuna kuku na kukanda.
Maji ya moto kiasi hichi.
Hata sio ya moto. Maji hata sio ya moto bwana.
Wewe na mkono kama maji sio ya moto. Alafu unakuja na masiara na mwili wa mtu wewe.
Wewe ni poze basi. Haya, haya hapa. Subiri sio ya moto. Subiri kwanza.
Na huna hata huruma wewe mwanamke wewe si.
Nimeongea mwenyewe.
Taratibu taratibu sasa. Sio kama ugomvi, unajua haya, kanda kanda.
Ila nini shida lakini utajikanda mwenyewe.
Ah. Sasa bwana unaonekana kama tuna ugomvi tatizo.
Usinipige mkono hapa. Nasikia mpenzi wangu. Taratibu bwana, wewe nini? Mbona mimi sikuumizi lakini?
Maji ya moto sana hayo bwana.
Haya maji sio ya moto. Sasa ndio lakini.
Mbona ndo kukandana hivyo kweli? Si.
Vumilia. Vumilia bwana.
Ya Mungu walai. Unajua maji ni ya moto sana na unajua sio mambo unafanya.
Sio ya moto bwana. Sio ya moto lakini.
Sasa unanikamulia maji bado unikande na kitambaa.
Oya. Vipi mzee? Mzee Doto.
Eh, yo.
Vipi hapo mzee?
How are you? Mzee wa kuchomoka kuingia.
Ah, siku hizi napiga ngeli tu.
Eh, mwanangu, tunasaidizana hapa kwenye chuo tunakula kozi moja matata.
Ah, sasa mwanangu, si ndio hivi tunaingia kwa Sudi hapo hivi tukamuona. Wote tu mzee.
Watoto kama mimi chuma yangu nimeacha gereji hapo nyumbani. Gereji hapo. Chuma yenyewe naona kiweza hapa kina makata.
Oh. Tuiache tembee kwa mguu.
Hii inabidi tuiache hii tembee kwa mguu. Unasemaje?
Huyu mwenyewe anasema chuma yake. Ile ni chuma. Kila siku iko kwa moja.
Kaka ile chuma TVS ile.
Kama mgonjwa wa ukimwi.
Kama jua.
Jamaa si yupo kweli? Oya. Oya Sudi. Oya, oya. Jamani magoma huyu.
You my sugar.
Mama wamejika. Shemu yake hilo. Mambo vipi?
Karibuni sana.
Asante.
Mko poa?
Poa.
Karibuni jamani. Nzuri tu, tunamshukuru Mungu tuko salama. Sudi yuko amepumzika.
Tapo mwanetu.
Niwaitie.
Tusalimie. Unajua mpaka jaji hivi.
Kwa hamtaingia ndani?
Tuongee kwa kama
Au mnawahi kazini?
Unajua kajua hapa ndani joto sana.
Sawa, wewe niko niwaitie.
Sina mtu ndani, ndio maana naishi. Mimi siwezi kufua, sio mikono yangu mwenyewe ilivyo sasa hivi. Siwezi kufua, siwezi kupika, siwezi kufanya chochote. Ila wife si yupo. Mambo yote anamaliza. Sasa mimi nashukuru hata kunikumbuka kuja kuniona.
Maisha ndio haya.
Nasikia bibi yangu ananiulizia ulizia sana huko.
Pale wanafika kijiwe pale. Kila mtu akija anakuja anakuulizia.
Alikuja Maki pale. Maki akaniambia Sudi
Yule achukua boda mwingine nikiwepo pale.
Sahihi,
Yaani naweza niko tabu lakini kama nisubirie na kanisubiri kweli.
Tukaanza kusema haya mambo hapa kijiwe hapa, inabidi tukamuone Sudi kwanza.
Umesikia? Yaani hapa cha kufanya kitu kimoja. Mimi nikazani na shemeji yenu nikande kwa nguvu sana nipone nirudi kijiweni mapema.
Rudi kwa kazi.
Maana hali ishaanza kuwa sio nzuri mfukoni, si unajua?
Kabisa hii.
Sisi ni wale watu ambao ili tule inabidi tuamke tukimbizane. Hatunaga akiba sisi, bado hatujafikia level hizo za kwanza kutunza akiba.
Bado.
Kwa hivyo wakubwa.
Maana pale mwanangu pale kuna jengo lako mwanangu lipo mwanangu.
Kama kawaida.
Tukitoka pale wote pale jengo linaonekana pale.
Boda boda tuko wachache pale. Sasa vijana wanashangaa wanaanza kufikia hatua sio kwenda kukaba. Bwana ajira zipo unajua, sasa vijana kama wachangamkie fursa.
Waka
Hapo pale bwana. Kutokana na hili jambo lililotukuta, inabidi tuwe makini kwanza.
Sema hiyo shida kubwa, sema cha kufanya hapo nyewe kazini, alafu jaribuni kuzingatia sheria za barabarani.
Panapotokea changamoto kama kunakuwa na shida yoyote
Tunagongeana.
cheki.
Haina shida kaka, mimi najua nyie familia yangu. Mimi siwezi kulala njaa nyie mpo. Kwa hiyo swala msiwaze.
Sasa unajua mimi mwanangu sio mwanangu mimi sasa mwanangu mimi kesho kitu changu kesho unajua.
Kama kawaida.
Mwanangu mimi mwanangu nipe tu riba yako ili nikupata chochote kitu cha maji mwanangu tufanye
Mwaga Ah? Masuala tutaleta swala lambilambi. Tutaleta nini hiyo?
Pozi hapa.
Kuondoa ondoa
Lambilambi kwa mtu aliyekufa, si ndio?
Sahihi.
Andika mwanangu. Au afanya hivi, utatuma kwenye namba yangu hiyo.
Kwa namba yako hiyo. Basi ngoja nikutumie hizo. Maana nataka kwa sababu kwamba sasa mjuaje hapa sinaga hizo vitu. Bali nikutumia hapa hapa hapo kwa ushahidi.
Tuma tuthibitishwe muamala. Maana mambo yao jamaa huko kwa kubeti noma. Yaani Ah, isee.
Ni hatari.
Mzee, nimeiona bana.
Imefika.
Imefika.
Sahihi.
Nashukuru kaka, asante kwa kunilea.
Hivyo mwanangu chochote kitu ndio nini?
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Maisha ndio haya haya.
Nimeiona kaka.
Kwa mimi kuhusu hayo masuala mimi ya kucheki.
Ah, mimi najua huwezi kuniangusha nyinyi wanangu.
Sahihi.
Hamwezi kuniangusha.
Sasa mwanangu unajua mzee sio ni mwanangu sisi tuko. Tunaaga.
Waache. Unajua pia ya kukaba tumeacha pikipiki kule tuna kazi bado zinaendelea.
Wakubwa, sikilizeni, kwa leo hatujajiandaa, unajua mmenishtukiza. Kwa shemeji yenu kwa hajapika. Unaona mzee Beka ameondoka hapa analalamika sana.
Jamaa hapa mpigwe na mtoto hapa.
Kuniandaa mngeniandaa mapema angalau angeandaa chochote kitu. Nasema mnisamee ndugu yenu.
Haina noma.
Tupo haina noma sasa.
Poa mwanangu, wewe mwanangu bado.
Kwa jamani, karibuni siku nyingine.
Sasa shemu, wewe mwanangu shemu, endelea tu kumuuguza jamaa yetu.
Karibuni jamani, hapo siku hiyo sasa mkiwa mnakuja, mwe mnanipa
Mwachane mikono sasa. Mwachane mikono, sio mnamshika muda mrefu hivi.
Mnipe taarifa jamani, wapikie.
Sahihi, sahihi.
Lakini pia mkaribia ndani siku nyingine, kukaa nje na sio kitu kizuri kwa desturi ya sisi wa Afrika.
Sisi hapa ni kama nyumbani.
Ah, karibuni sana sasa.
Sawa kaka, wewe na noma.
Moja twende.
Poa, wewe ugua pole mwanangu.
Poa poa.
Ah, poa, haina noma.
Tutakutana basi kijiwe.
Haina noma kaka.
Poa.
Haya.
Bado tunasukuma maisha ya Sudi kama movie tu. Anamka mapema, usingizi bado mgoni. Mama anasema tulete hata kidogo. Barabara ni baridi, akili inawaka moto. Kila kona riski mpya inangojea. Anapita kwa vichochoro, anajua kila shimo, kila plate number. Anakumbuka uso, lakini anayemlipa hamjui jina. Anajua tu safari ya sikisto.
Kama unanishangaa na shida nini?
Sina shida na kushangaa mwendo wako umebadilisha ghafla.
Ah, ndugu yangu asikwambie mtu. Nimepata majanga mwenzako kama unavyoniona.
Imekutupa.
Ah, sio imenitupa, imedondosha ndugu yangu. Yaani nikisema kunitupa ningekufa. Ila hii imedondosha. Ndio maana unaona hata angalau unaweza kwenda kutembea tembea.
Sio kawaida. Ule mwendo ambao ulikuwa umepita kwa umembeba Mama Juma pale. Hapana kijana. Unataka uvunjike mguu kabisa na hicho kichwa hicho kingepasuka pasuka kabisa.
Unajua unanichekesha sana ndugu yangu. Yaani unajua tatizo limeanzia wapi? Yaani wewe huwezi kuwa asubuhi muda wenzako wanaenda kufanya kazi wewe ndio ushaelewa. Ndio maana unaongea hata ujinga bro. Hivi wewe unajielewa unachokiongea wewe?
Naelewa.
Kwa bora ningekufa mimi.
Utaniona sasa hivi sielewi.
Ila wewe huyu, wewe huyu, sikiliza, wewe huyu hata muda unaweza kukosa hela yako ya kulewa unakuja umeomba tena mimi.
Utanielewa. Ipo siku utanielewa.
Afu wewe huyu leo unataka mimi nife tena.
Siwezi nikakosa hela.
Ama kweli nimeamini hamna mlevi mwenye busara. Na hakuna mtu ambaye atakuja awe anakunywa pombe afu hajawe na busara.
Maneno ya mlevi ipo siku utakuja waamini.
Cha mambo yako bwana. Wewe nenda endelea na mambo yako, acha endelee kwa zangu mazoezi.
Hamna lolote.
Huwezi kuwa unalewa afu utakuja.
Hapana, hapana, hapana lolote.
Wewe Tanzania hii.
Wewe hamna utoboi.
Hii Tanzania nayo inakaa. Sasa tunatarajia taifa letu lisonge mbele kwa vijana kama nyinyi mnaolewa asubuhi asubuhi.
Tutasonga mbele siku zote.
Nenda wanakanya pombe zako.
Hapana bwana, hamna lolote.
Sudi wa boda.
Yeah. Kila kukicha pilika pikika huanza sauti za honi, mafuta yanawasha koo, maisha ya Sudi ni kama movie mbaya. Sehemu ya pili ilianza kabla ya kwanza ishe. Toa jasho, fuko bado kavu, kila.